So the swali ni rahisi tu, kama nilivyoanza kusema, truth haiwezi kuwa complicated hivyo. Na kama tunaamini tulikuwa created na Mungu hivyo, sawa. Kwa hiyo Mungu naye akatengeneza ma assistant wake, inabidi ili iwe hivi, yani logically tu inakataa. Kwa hiyo ili kuepuka kwa sababu kwa mfano hata darasani kwenye ile main class yetu ile yenye watu 600 mia ngapi, kuna watu wananionaga wakati fulani ni mkorofi, huwa wanazuia madiscussion mengine, sijui ile kuhama mwili inakuwaje, astral sijui nini, astral travel sijui vitu gani, sijui kufanya nini. Then my question ni kwamba ukiyajua haya yanabadilisha quality of life?
No.
Kwa hiyo okay, kama yapo is whatever, kwa sababu kuna knowledge mengi ukianza kuyafuatilia you will be confused. Yaani ni mengi kwamba mwezi ukiwa somewhere inabidi sasa huu ndio wakati sawa, sijui jua likiwa hivi inabidi hivi, inabidi niende baharini ikafanye hivi. Umenipata? Kwa hiyo kuna practice na zinaweka kama placebo, yaani kama ile mfano wa placebo niliowafundisha, mtu akiamini kwamba nikifanya hivi nikifanya hivi nikifanya hivi na moyo wake hana doubt, kinachotokea ni kwamba ule udhihirisho unaotokea sio kutoka kwenye kile kitu, ni kwamba yeye ametumia ile practice kama nguzo ya kuegemea kumuondolea ile hofu alionayo ya mashaka ya kutokuwa na imani, tutumie neno hilo. Lakini unajikuta sasa unapata vitu, lakini unaanza kujikuta unaanza kuabudu vitu. Ndicho kinachokuja kutokea. Yaani unaanza kujikuta identity yako ina shift kutoka kwenye wewe, unaanza kuwa kwenye ibada za vile vitu, unaanza kuabudu zile practice, unaanza yani unahama. My experience ni kwamba it doesn't last, au hata kama ita last, ina last ukiwa na gharama kubwa sana, you will not be happy. Yani kuna namna fulani unaendeshwa na vitu vingine. Kwa hiyo muda wote tuko kwenye tension tu ya kumaintain, yani uko kwenye tension ya kumaintain, tension ya sadaka, tension ya hivi. Kwa hiyo mwisho wa siku, yes, una hiyo kitu lakini hauna amani, yani ile amani ya ndani hauna, upo tu all the time, vitaondoka sasa hivi, nikifanya hivi, umeelewa? Sijui ancestor wangu amekasirika, sijui vitu gani, umeelewa? Kwa hiyo unajikuta upo kwenye routine fulani hivi ambayo ni utumwa, lakini uliovaa koti fulani tofauti tu. So simple ni kwamba kama ukikaa kwenye siti yako wewe, kama kwenye true identity yako, kujua ni jambo moja. Mtu mwingine anasema ndio, nimeshasema mimi ni roho. Kujua tu iko intellectual, lakini hatua inayofuata ni kwa wewe kuanza sasa. Hiki ni kitu kinahitaji muda kidogo, na ndio ile program ya level 2 mwezi mzima ina lengo la kumsaidia mtu. Okay, nimeshajua mimi ni roho, fine, lakini najitofautishaje na kile ambacho sio mimi? Kuna lecture nyingi mle za kukusaidia kukuona kwamba ukisikia hivi, hii ni mind, huu sio wewe. Ukisikia conversation hii, huu sio wewe, huyu ni. Kwa hiyo unaanza kujisaidia. Lakini anyway, kujibu swali lako moja kwa moja ni kwamba simple, kaa kwenye ufahamu na ishi kwenye ile identity yako. Number 2, thinking yako ikiwa positive, emotion zako zikiwa positive, the rest sio biashara yako. Yaani fanya ufanyavyo, utumie sijui kitu gani, lakini kama mwisho wa siku itakuletea peace and joy. Peace and joy ndani mwako ndio energy yako, na vitu vyote vitaanza kujialign kwenye hiyo. Hakuna complication nyingine. Hata level 3, waliofika level 3, yote ninayofundisha ni hichi hichi. How? Kwa sababu kwa mfano, yes, sisi kama roho hatuna upungufu wa chochote, tuna kila kitu, lakini Ili hivi vitu viweze kuonekana katika ulimwengu wa mwili, maana yake ni kwamba huu mwili lazima nao uwe katika frequency yetu. Ukishafika level ya kwanza, level ya pili, moja ya kitu itakusaidia ni kutoka kwenye ile concept ambayo ndio huwa inasumbua kwamba hii mamlaka, huu ukuu uko nje yangu. Umenipata? Yaani kuna talaka tunayo kati yetu na sisi wenyewe. Lakini ukishakuja kwenye ufahamu ukaelewa kwamba huu uungu, kama vitabu vya kiimani vinavyosema Mungu anaishi ndani yenu, hiyo ndani yenu ndio wewe, kwa sababu hiyo ndani yenu ni roho na wewe ni roho. Kwa utagundua there is no distance. Umenipata? Unaposema mimi, ile feeling yako ya mimi ni ile energy, ni ule ule ukuu. Sinanielewa vizuri? Kwa hiyo mtu ambaye ana practice vizuri na amekaa kwenye siti yake, utaona hata watumishi wa Mungu, yule ambaye amekaa kwenye siti yake vizuri pure, hata anapoombea unaweza kusema huyu mbona kama ana kiburi, pona, si ndio? Unahisi mbona anasema kama yeye, si unanielewa? Kumbe ule uelewa umemuingia kwamba hakuna difference between yeye na hii mamlaka, ni kitu kimoja. Lakini ukishafika level hiyo, kitakachotokea ni nini? Utagundua okay, je, nahitaji kulia sana ili Mungu anisikie? Je, nahitaji kupiga kelele sana ili Mungu anisikie? Utaanza kugundua mbona it doesn't make sense. Umenipata? Utaanza kuona, unaanza kushift kutoka kwenye kwenda outward kurudi wewe mwenyewe. Utaanza kugundua okay, kuna maswali magumu utaanza kujiuliza magumu kwamba okay, kama Mungu alitucreate sawa, kwa nini ili anisikie inabidi nitafute kitu fulani nimpe ndo anisikie? Ni maswali ya kawaida tu ambayo unatakiwa uanze kujiquestion. Umenipata? Utaanza kujiuliza haya maswali makubwa. Utaanza kuona ni maswali ambayo ukiwa katika stage za mwanzo yanakudisturb sana na yanaweza yakaleta vurugu kabisa, na kuna watu katika vurugu hiyo wanamchukia na mwalimu. Sawa? Lakini with the time ukianza kujiquestion utaanza kugundua okay. Na utagundua pia vitabu hivi vya kiroho, utagundua haya yote ninayoongea yameongelewa, yani hakuna umbali wowote. Kwa hiyo utaanza kugundua kuna mistari fulani nilikuwa sielewagi, maandiko fulani nilivyokuwa nayaelewa ni completely tofauti. Utaanza kujigundua hapo. Sasa ndio tunaposema imani ya mtu imekuwa, ni kwa sababu tayari. Hii haimaanishi tunakana kwamba hakuna Mungu. Hamna. Ukinisikiliza mimi mafundisho yangu yote hakuna hata mahali pamoja nafundisha hivyo. Ila what I'm trying to show people ni kwamba Mungu na sisi is one thing. There is no way unaweza kuweka distance. Yani ile ni sawasawa, napenda kutumia mfano. Hapa Dar es Salaam tunapata umeme kutoka labda Mtera, si ndio? Hii taa ikiwaka hapa tap, manake ni umeme kutoka Mtera, si ndio? Kwa lugha nyingine ukigusa hapo ukapigwa shoti ni umeme kutoka. Je, along the way hapa unaweza ukaweka tofauti kwamba Mtera inaishia hapa na huku, unaweza kuweka tofauti? Energy is continuous, hamna mahali unaweza ukasema kuna mipaka, kuna hivi. Kwa hiyo kama sisi ni roho, Mungu ni roho, manake is one energy, ni kitu kimoja. Shida inakuja tunapofundishwa na tunapoanza kujifunza kwamba sisi ni huu mwili wenye roho. Umenipata? Tofauti na kwamba sisi ni roho tunao operate kwenye huu mwili. Hivi ni vitu viwili tofauti kabisa.
Kwa hiyo ukiwa na operate katika ile framework ya mimi ni huu mwili, mimi ni huu mwili na akili na mawazo yangu, nina roho, sawa? Maana yake siku zote utakuwa unafanya jitihada ya kuifikia roho yako, usichojua kwamba wewe na hiyo roho ni kitu hiki kimoja, na never hautakaa ujipate, kwa sababu kama unachotafuta ni wewe unayetafuta, hauwezi kukipata. Leo kama unachokitafuta ni wewe unayetafuta, hicho unachokitafuta hauwezi kukipata, kwa sababu unachokitafuta ndio wewe unayetafuta. Utasachi, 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 kwa sababu unachokitafuta ndio wewe mwenyewe unayetafuta. Yaani ni sawasawa na mtu awe anatembea hapa, unamuuliza unatafuta nini? Natafuta, natembea, natafuta miguu yangu. Hauwezi kuipata kama unaoitumia ndio hiyo unaoitafuta. Yaani unatembea kwa kutumia miguu yako kuitafuta miguu, never, hautakaa uipate. Si kama naeleweka? Kwa hiyo huu ndio usingizi. Ukisikia neno enlightenment, ukisikia neno mtu amekuwa awakened, maana yake nini? Ni kutoka kwenye hii illusion, kutoka kwenye huu usingizi wa mimi ni mwili wenye roho na kwamba mimi ndio hiyo roho. Ukisha shift kutoka hapo kurudi kwenye hii, manake ndio tunasema mtu ame enlightenment, ni kama amepata ni giza fulani limetoka. Sasa ukishaanza kutoa ili giza linakuja na ukorofi wake. Kuna vitu vingi vinaanza kupoteza sense. Na katika wale wanaofahamu katika hii journey, stage za mwanzo kuna vurugu nyingi sana. Yaani kuna vurugu, kuna mahali unaweza ukaenda ukisikiliza unaona unapata shida. Kwamba wewe unajijua mimi ni mamlaka, mimi ni ukuu. Alafu kuna mahali ukienda unaambiwa wewe ni mdhaifu, wewe ni mnyonge, wewe ni hivi. Unaanza kuona conflict ndani yako. Kikiri kinaanza kupishana na kile unachoambiwa. Umenipata? Unaanza kupata mgongano. Na huu mgongano unahitaji utulivu. With the time utaanza kupata ile, with the time utaanza kupata ile channel inaanza kukaa clear. Alafu utagundua imani ni kuelewa wewe ni nani. Na kwa sababu mwisho wa siku imani zetu zote is equal to peace, love and joy, si ndio? Yaani vyote utakavyofanya lakini is equal to. Kwa hiyo once you know who are you, na ukijua kwamba mimi na dada Tegeta pale hakuna tofauti yoyote, ni makasha tofauti ya kitu kile kile. Umenipata? Kinachotokea ni nini? Automatically love ina generate automatically bila hata kufundishwa. Na ndio maana watoto, kwa sababu wajua mtoto mdogo anapokuwa hajui jinsia yake, hajui hana makorokoro yoyote. Ndio maana hata mko kwenye basi ukimpa huyu anapakiwa na huyu, anapakatwa na huyu, hana kusema huyu anihusu, hana, kwa sababu ile sense ya separation haipo. Sense ya separation inaanza kutokea kadiri tunavyoanza kujifunza. Mimi ni mwanamke, huyu ni mwanamume, okay. Huyu ni Mtanzania, mimi okay. Vinaanza mpaka unajikuta sasa pamebaki padogo mno, na kadiri tunavyoendelea kujidivide ndivyo inavyokuwa ngumu kutuunite. So kitakachotokea mtu akishakuwa kwenye hii sense ya kwamba sense ya oneness itaanza kwanza kwa kuelewa kwamba mimi na viumbe, mimi na binadamu wengine ni kitu kimoja. Ukienda deeper zaidi utagundua uhai ni ule ule. Kwa uhai ni ule ule samaki, uhai ni ule ule mti. Utaanza kuona kuna connectedness fulani hivi ya kila kitu. Utagundua kila kinachokuzunguka ni wewe. Sasa ile utakapokuwa unakaa kwenye miti, ile sense kwamba we are one, kuna namna Ile inakutibu yenyewe, yani kuna namna, na ndio maana unaona kuna wakati katika viumbe vyenye energy kubwa ni viumbe ambavyo sio binadamu, kwa sababu sisi binadamu frequency yetu inaathiriwa sana na my emotion yetu, lakini viumbe kama mbwa, paka hawawazi future, hawawazi sijui nani kanikosea. Ndio maana unajikuta kuna wakati uko down, ukienda chini ya miti unaisikia energy imepanda. Why do you think ni ule upepo? Sio upepo, si kama naeleweka. Lakini sisi tuna bahati ya kuwa na brain ambayo iko advanced, which is good, lakini ikienda kinyume ina kushut down, ila hai shut down roho, ina shut down uwezo wa mwili wa kuweza kuexpress ile energy. Sijui kama naeleweka. Na ndio maana utaona watu ambao wamedumu na kuelewa sana spirituality, wao na nature is one thing. Yani nature kwa maana ya kila kitu, mimea, wanyama, yani na ukishakuwa kwenye hiyo awareness ndani mwako, utaanza kuona kuna unity inayotengenezwa kati yako na wanyama, watoto yani kuna namna fulani, it's like sijui nisemeje, na watu ambao pia wako connected vizuri zaidi, kwa sababu kama nilivyosema, hii ni mamlaka moja, ni umeme mmoja huo huo wenye kudhihirisho tofauti tofauti. Kwa hiyo kama mimi ni wewe na wewe ni mimi, kwa lugha nyingine mimi niko ndani yako. Ninaweza nikakutazama tu hivi au hata bila kukuona nikajua kinachoendelea ndani mwako, kwa sababu technically niko ndani yako. Sijui kama naeleweka. Yaani kiufundi ni kwamba niko ndani yako na wewe uko ndani yako, na ndio maana nikiwa nawaza kitu kizuri kuhusu wewe, ukiniona kuna namna, hata kama sisemi, nikiwa na mawazo mazuri kuhusu wewe, kuna namna ambavyo unajifeel kuwa connected. Nikiwa nanong'ona kitu kibaya kuhusu wewe, kuna namna it's like you know what is happening in me. Kama naeleweka. Kwa hiyo the same iko pia, ukishakuwa kwenye siti yako kuna voice fulani ambayo inaweza kukuongoza. Ndio maana unaona wale watu ambao anasema mti huu hapa ukiutumia unatibu tumbo, sawa? Anajuaje? Sasa bahati mbaya kuna baadhi ya knowledge ukimsikia mtu anafanya hivyo unasema huyu anaabudu vitu fulani, lakini huu uwezo ama hii mamlaka ya ule mti kuweza kutibu imetengenezwa na nani? Ni mamlaka ile ile ambayo ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo kuna mamlaka, ndio maana nasema tukiwa na umeme hapa, friji itaweza kudhihirisha barafu, lakini pasi haiwezi. Sawa? Kwa hiyo hii miili ni kama appliances, ni kama hivi vifaa, hii miili. Kuna mwili wa binadamu utadhihirisha kitu ambacho mwili wa samaki hauwezi kudhihirisha. Kuna mamlaka ya tiba ambayo ni mimea tu inaweza kudhihirisha na sio binadamu unaweza kudhihirisha. Kwa hiyo unanielewa? Kwa hiyo lakini ni nguvu ile ile, ni nguvu ile ile inayo, na hii ipo toka miaka na miaka, lakini this will happen kama tu ile sense ya duality, ile sense ya kwamba kuna mimi afu kuna kitu kingine hapa, ile sense ikishapotea utaanza kuona kuna namna. Wengi hapa tukikaa, kuna wakati tunasema kuna sauti na kila mtu, si ndio? Nataka kufanya kitu fulani and there is a voice inakwambia no, ila kwa sababu we don't trust that voice tunafanya, alafu baadaye alafu niliambiwa mimi. Once ukisikia ta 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 ta, sawa, t bila kuelewa, usitake kuelewa t, alafu utaanza kugundua the more unavyoanza kuitii ile voice, the more unavyoanza kuitii ile voice, kinachotokea wewe na ile voice mnaanza kuwa kitu kimoja. Alafu utaanza kuona mind yako yote imekuwa consumed na ile voice na inaanza kukulead. Uko na mtu Unaongea naye lakini unapata instructions, wewe unasikiliza ndani alafu bila kujua kwamba hiyo ndani ndio wewe. Sisi hatuna ndani wala nje. Hiyo tunayoita ndani ndio wewe halisi, na huku tunakokuita nje, sijui ndo ndani si ndo nje, lakini sisi ni kile tunachokisema ndani yangu. Sasa kuclose, kutoa ili liukuta hapa katikati pana effort. Moja ya changamoto zinazoweza kufanya iwe ngumu ni kuwa moja, ndio maana watu wanaoingia kwenye madarasa yangu wanaelewa, ukiwa na uchungu yani kwa ule mfano tuliotoa kwamba nafsi imeblock, hii knowledge ya spirituality inadunda. Yani ukisikia unaona mavitu gani haya, yani kila unavyojaribu kuinusa hata harufu upati. Na utaona kwenye level 1 kazi ya kwanza tunayoifanya ni kukusaidia kuclear huu uchungu kwenye zile principles tunazojifunza. Sawa, zile principles zinakusaidia kupata tafsiri tofauti ya mambo, na ule uchungu unaanza kupotea, unagundua kumbe. Alafu nafsi ikishaanza kufunguka ndo haya masomo yanaanza kukliki, lakini vinginevyo inakuwa ngumu. Na nataka nitumie point hii kujibu swali lililoulizwa pale, maswali mawili ya mama pale. Ujinga sasa wa namna tulivyokuwa created, ili napenda kutumia neno ujinga, kwamba mimi mtu akija akinitukana, Elibariki wewe, kwa mfano naambiwaga sana wewe Freemason bana, unafundisha sijui vitu gani, umeelewa sana tu, umeelewa vizuri. Mtu akikwambia hivyo pap, kinachotokea ni hiki. Mimi nikiipokea negative, nikaanza kusikia uchungu, hasira, kinachotokea ile hasira na uchungu vinashusha energy ya nani? Ya yule aliyeniambia au mimi niliyoambiwa. Hapa ndo mfumo unavyokuwa wa kijinga. Yaani mtu anakukosea alafu ukiingia kwenye huo mtego, hujawahi kuona kuna watu wanakufanyia vitu vibaya lakini mambo yao yanaenda vizuri, wewe tu ndo vinaporomoka vinaporomoka, na unachukia na kuchukia na haiwezekani anifanyie hivyo, alafu maisha yake yanaendelea. Unaanza kutafuta watu wakamfanyie kitu, sababu mwingine anakufanyia kitu hata hawazi, amekutukana kaenda zake, kashasahau hata kama alikutukana. Wewe huku na uchungu tu, chuku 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 chuku. Kinachotokea ni nini? Inashusha nini? Sasa hiki ndio nataka tukiongee kwenye hii phase 2. Sasa ile frequency yako inafinywa ndani kutokana na yale yanayoendelea kwenye emotion zako. Ukielewa hili, mtu hakufundishi kusamehe. Yaani mtu kuanza kufundisha samehe samehe ni kwamba hujaelewa hiki kitu. Na mi watu wanaokuja kwenye ninapokuwa na zile sessions za face to face, mi sifundishi kusamehe mara chache sana, lakini nakuonyesha usipo toka kwenye hiyo emotion nini kinatokea, alafu wewe mwenyewe una decide. Si kama naeleweka. Kuna dada mmoja yuko si Mara, nafikiri tulikuwa kwenye madarasa fulani hivi, akawa anapata, na najua watu wengi wanapata hizi attacks, anapata haya sijui manini usiku, analala usiku alafu madubasha fulani yanakuja kama ma image inamkaba, anafanya nini, ma vitu ya ajabu ajabu. Umenipata eh? Nikawa na msikiliza, baadaye nikamwambia, nikamtumia kuna program yangu fulani kafupi tu ka lectures sijui ngapi zipi, ka mambo tu ya forgiveness. Nikamwambia hebu sikiliza hizi lecture alafu zifanyie kazi. Kwa hiyo kilichokuja kutokea ni kwamba kumbe alikuwa amepita kwenye training ya level 1, lakini kuna eneo moja lilikuwa kaliacha kiporo, yani hilo hataki liguswe. Alikuwa na ugomvi mkubwa na mama yake mkubwa. Kwa hiyo kwingine kote nitaachilia, lakini hapa hapa.
Kaweka fence, lakini ilikuwa inafanya nini? Inamtafuna muda wote, energy yake iko chini. Akikaa tu hivi, sura tu ya mama ikimpitia kichwani, anasikia kama tumbo limekata sha. Umeelewa? Akiona simu tu imepigwa hivi, yani kwa sababu walikuwa na maugomvi mengi, maana yake alikuwa na operate frequency yake iko chini sana. Sasa baada ya kusikiliza ile lecture akaniambia, mwalimu, nimegundua kitu, lakini nitakupigia kesho. Kesho yake akapiga simu akaniambia, mwalimu, leo kwa mara ya kwanza baada ya miaka 5 nimeweza kuongea na mama masaa 4, tumelia. Kwa sababu kumbe mama na yeye alikuwa na makorokoro yake mengi ambayo yalifanya mistreat mtoto, kwa sababu naye alikuwa amecharazwa kweli kweli na mambo ya hii dunia, sawa. Kwa kuna namna alivyokuwa na mhendo mtoto, mtoto naye akaichukulia personal, umeona? Walivyomaliza siku ya pili ya tatu akajisikia amani, na ile ndio ilikuwa mwisho yale madubwa. Mpaka leo tunavyoongea, si ni miezi mingapi imepita? Sifuri. Kwa nini? Kwa sababu tunapokuwa kwenye energy ya juu, chukulia mbwa anayemfukuza, labda tuchukulie kunguru ametua, si ndio? Kunguru akitua hapa, mbwa akiwa anataka kumkimbiza, kunguru akiruka, mbwa anabaki tu anaangalia, si ndio? Kwa sababu yule kunguru anakuwa yuko level ya juu. Kwa hiyo kinachotokea ni hiki, ukishapandisha energy yako, frequency yako kwa lugha nyingine, na tunaposema kupandisha wala hamna matoroli hapo, ni emotion tu. Mimi kuwa positive ndani mwangu, kujisikia amani ndani mwangu, na ili nijisikie amani ndani mwangu natakiwa nifanye nini? Moja ya vitu ni kwamba natakiwa nisamehe. Na actually ukija kujijua wewe ni roho, utagundua hata point ya kusamehe haina maana. Kwa sababu once you know your spirit, utagundua hakuna kilichowahi kukugusa wewe. Yaani hata hiyo level ya kusamehe ni inakuwa haipo. Automatically tunajikuta yes, kuna mtu alinifanyia kitu kibaya na kutana naye. Kwa sababu moja ya kitu nataka kurudi kwenye swali la dada pale. Unaweza ukasema huyu mtu ndio nimetengana naye, lakini je, swali langu nauliza, ukimuona unajisikiaje ndani? Ukiona simu yake nini unajisikia? Kama unasikia pa, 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 radi inapiga, ujue hii haimaanishi kwamba watu wanaotufanyia vitu vibaya, kusamehe haimaanishi kwamba lazima niendelee na yule mtu, lazima niendelee kufanya. Uko na mpenzi wako, rafiki yako, sijui mke wako, sijui nini, si ndio? Kwa imani yako unasema Mungu nisaidie niyaone aliyojificha, nionyeshe vya sirini, nionyeshe. Na wewe kila siku unajinenea moyoni mwangu, mimi hakuna kitu kinaweza kujificha, nitakijua tu, si ndio? Very good, hongera, si ndio? Vikionekana unasema Mungu, kwa nini haya? Sasa uliomba nini na unakataa nini? Naeleweka? Tafakari, vitu vingi vinavyotuumiza ni majibu ya yale mambo tuliyoyaomba, lakini lile jibu linapokuja ni kama vile ulitegemea jibu tofauti, na utajikuta sasa kinachotokea ni nini? Unaanza kupambana na lile jibu. Yaani una mtu, una uchumba, umekaa naye miaka 3 4, mko pamoja hivi miaka 4. Huyu mtu jamani, mbona atangazi ndoa? Mbona atangazi ndoa? Mbona atangazi ndoa? Unaenda kwa imani yako unasali, Mungu nionyeshe, nifungulie. Sawa. Siku ya siku pa, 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 breaking news, si ndio? Unakutana na kitu kizito, si ndio? Alafu unasema mimi nina mikosi, mimi nina laana. Umeona sasa? Unaanza kujibandika mimi nyingine hiyo, na trust me, huwezi kuchomoka kwenye mimi hizo. Mimi wa hivi hivi, Mimi na mikosi, mimi wa kukosa tu, mimi hivi. Angalia, hebu kila mtu apekue mimi zake. Funika macho yako, kuwa hizo mimi zako. Umewahi kujisemea mimi ngapi? Funika macho yako tafadhali. Umewahi kusema mimi ngapi? Yaani badala ya kusema mimi ni roho, umehama kabisa, umejiita mimi wa kukosa tu, mimi na laana, mimi stuck, mimi wa hivi hivi, mimi maisha yangu. Angalia hizo mimi zako, utagundua. Fungua macho yako. Kutoka kwenye jukwaa la mimi hiyo hapo, trust me, utakuwa unazunguka round about tu, hakuna movement. Tunarudi pale pale, wachawi ni sisi wenyewe, tunajiroga bila kujijua. Ili unagundua sina sababu ya kumshikilia mtu, kwa sababu wakati unadhani unamshikilia mtu, usichojua ni kwamba unajishikilia mwenyewe. Ukigundua ili utajigundua tap. Ukiona tu kuna mazingira fulani yanataka kunipeleka kwenye negativity, mapema kabisa unatumia ile formula ya kunguru. Kunguru ukishika jiwe, yaani ukiinama tu kidogo, huyo. Sijui kama naeleweka. Sasa ukishakuwa kwenye energy ya namna hii, ukiwa kwenye aina hiyo, trust me, wala ndio maana kuna siku nimeweka clip TikTok ikaniletea shida, lakini naelewa. Nilisema tafsiri sahihi, yani emotion yako ndio maombi yako. Nimeeleweka? Yani emotion zako ndio sala yako. Full stop. Kwa hiyo nipo katika emotion ipi, nitavuta kitu kinachofanana na ile emotion. Hakuna maelezo mengine. Na ndio maana unaweza ukaona, na hapa huwa tunakosea sana. Unaweza ukaona kuna mtu, I'm sorry to say this, lakini unaweza kuona kuna mtu toka amezaliwa na miaka 35, 40, 50 hajawahi kwenda msikitini wala hajawahi kwenda kanisani. Sawa? Mnanielewa? Lakini unaona maisha yake yako vizuri tu, vitu vinakwenda, ana amani. Unanielewa vizuri? Hapa msinikoti vibaya, sisemi kwenda msikitini au kuto kanisani ni tatizo. Unanielewa vizuri? Lakini unaweza ukawa pia uko kwenye ibada kila siku ya Mungu, asubuhi, mchana, jioni, sawa, lakini umestuck. Swala ni je, hiyo process unayoifanya inakusaidia kuwa vipi? Sawa, ndani mwako. Umenipata vizuri? Kama mojawapo ya nyenzo inaweza kukufanya ujisikie furaha, amani na upendo ni nyenzo nzuri ya dini zetu, well and good, na hapa zinatusaidia. Lakini kama uta practice religion katika namna ambayo itakufanya muda wote unajiona mnyonge, najiona mkosaji, najiona dhaifu, najiona nina dhambi, najiona niko hivi, uko low, unajiprogram kwenye negativity, negativity, negativity. Ukienda inabidi nilie sana ili Mungu anipe, yani uko kwenye negativity, negativity. Trust me, huu mfumo ninaoongelea wa energy haujatengenezwa na binadamu, ni Mungu huyo huyo, si ndio? Kwa hiyo utajikuta ninakuwa katika emotion ya nini? Kwa nini watu wanaotoa sadaka, narudia hii concept, kwa nini watu wanaotoa sadaka unakuta vitu vyao vinafunguka? Kwa nini unafikiri? Kwa nini kutoa sadaka, iwe ni kwenye nyumba zetu za ibada au nje ya nyumba zetu za ibada, kutoa na kusaidia, kwa nini huwa kunaendana moja kwa moja na kuchanua na kunyanyuka kwa mambo yako?
Ninacho experience mimi, unapomsaidia mtu huwa kuna kitu unajisikia ndani, yani unajisikia furaha, yani unasikia Sijui nisema, yani kuna kitu unakisikia unashindwa kuexplain, lakini ni kitu kizuri, lakini ndio hiyo energy inakuwa iko juu.
Umemaliza kila kitu. Sinaeleweka kwamba ninapotoa msaidia mtu, ile process ya kumsaidia mtu manake imeendana na tafakari. Kwanza unakuwa unashukuru kwa vile nilivyo navyo, lakini pia kuna upendo fulani unaokusukuma kuwa kwenye hiyo emotion ya upendo, sawa, tayari kunanyanyua energy yako. Trust me, hata ukiwa na 1000 zichange zikawa mia, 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 au ukawa na shilingi 5000 ukawa na 500 500 10, sawa. Kila siku ukasema mimi hizi 500 ninapita kumsaidia mtu, trust me, kama kuna mazoezi yananyanyua energy yako ni hiyo. Sio kutoa milioni au laki, hapana, ni ile feeling inayoambatana na wewe kutoa. Na haijalishi, kwa mfano wewe unaweza kuwa na 500 ukaiona ni ndogo, lakini kuna mtu 500 ni milioni. Kwa hiyo hauna kisingizio kwamba sina cha kutoa, hakuna. Kwa sababu hata kama nina buku, kuna mtu 500 kwake, yani ni kama tuko pamoja. Kwa hiyo kwa kufanya vile ndio utaona kuna watu ambao hajaenda kwenye nyumba yoyote ibada, lakini yeye ni ameelewa hili somo, ni mtu wa kusaidia, kusaidia. Umeelewa? Energy yake iko juu muda wote. Hiyo ni ibada kubwa kuliko unavyoweza kufikiria. Point inayotaka kuiweka kwenye ufahamu wako ni kwamba hakuna muujiza na humuhitaji mtu mwingine yoyote. Hunihitaji mimi na wanafunzi wangu wengine. Kuna level fulani wakifika ya uelewa huwa nawawekaga pembeni, nawaambia wewe saizi umekomaa. Unaelewana? Kuna level fulani ukifika humuhitaji mtu. Yaani ukishapata ufahamu sahihi tu pap, formula ni hii, sawa. Ukishaona kuna mafundisho ambayo yanakufanya kwamba umtegemee huyo mtumishi, pana shida hapo. Kila kitu ni wewe, wewe na hivyo vitu hamna gap lolote. Ukishakaa kwenye huo uwepo, ndio maana nawaambiaga watu sala, kwa tafsiri yangu kusali ni kukaa kwenye ule uwepo. Na uwepo ni nini? Uwepo ni kukaa kwenye siti yako every time, kuwa kwenye siti yako wewe. Kama ukishakaa hapo, automatically ile energy yako inaanza kuwa very strong. Alafu sasa universe jinsi ambavyo imekuwa created ni kwamba vitu vinaanza kujialign. Wewe ukishafungua pana 8.4 unaanza kutafuta kitu kingine cha kuileta 88.4 hapa. Hamna. Ukisha tune kwenye hiyo frequency, kinachotokea ni nini? Automatically. Sasa havidondoki tu kama hivi prr. Hapa ndo watu wengine wanaanza kufundishwa vibaya kwamba nikimanifest, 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 maana wengine hata neno kumanifest sijui wamefundishwaje. Nikimanifest, mtu anakuambia mbona havitokei? Ndio maswali ninayopataga inbox ya watu wengine TikTok huko. Mwalimu, mimi najaribu kumanifest lakini mbona kimanifest havitokei? Unaanza kumuuliza kwanza, kwani kumanifest ni kufanya nini? Umeona? Unakuja kugundua ana tafsiri nyingine tofauti kabisa. Na kwa sababu ni neno siku hizi kama lina trendi na walimu tuko wengi na ni ngumu kujua kuchambua chenga, kuna wakati mwingine inakuwa ngumu. Unakuta mtu amebanwa kwenye procedure fulani. Yaani mimi kuna mtu siku moja kwa kweli alishangaa, aliniuliza mwalimu, kwani full moon ni lini? Nikamwambia ndio kitu gani? Serious, sikuwa na joke. Akaniambia mwalimu, nikamwambia kusema la ukweli, katika vitu sijui ni hicho. Yaani labda wewe unifundishe. Hapana, yani sasa hivi najiandaa, unakaribia mwezi. Umenipata vizuri? Kwa hiyo utaona kwamba sijui kama naeleweka eh? Ehe. Sitaki umbea mimi. Umenipata vizuri? Sisi na ndio maana kuna tukishahama kwenye siti yetu, tukihama kwenye siti yetu ndio tunajikuta tunaanza kutegemea vitu ambavyo uwepo wa hivyo vitu unategemea na sisi.
Hamjanielewa. Kama wewe ni roho, sawa, na really una operate katika siti yako kama roho, sawa, maana yake nini? Roho ndio huo uungu wenyewe, sawa. Kwa lugha nyingine, hakuna difference yoyote between huo uungu na hii mamlaka ya uungu. Nikisema hivi kwa watu ambao hawako katika mafunzo haya watasema huyu mtu, umeelewa? Lakini najua tunaongea lugha moja, sawa. Sasa kinachotokea ni hiki. Kwa hiyo ni kitu gani kwenye huu ulimwengu ambacho uwepo wake, kitu gani chochote ambacho kimekuwa created ambacho creation yake haiwi maintained na creator? Kitu chochote kilicho exist, maana yake ipo ile nguvu iliyokifanya kiexist. Ipi ni kubwa kati ya hiyo, creation au creator?
Creator.
Sasa creator anapoanza kutegemea creation, hapa pana shida. Yaani mimi nifinyange kichungu alafu nianze chungu ndo kianze kuniongoza mimi, hapa pana shida. Mmenielewa? Kuna kila creation unaoiona, miti ni creation, wanyama ni creation, lakini mzizi wa vyote vilivyo, wale walio kwenye madarasa yangu nasema vitu vyote vimechipua kutoka kwenye udongo unaoitwa roho. Sawa, hii mamlaka, vyote tunavyoviona, sawa, mti, wanyama, creation yote msingi wake ni huyu creator, ambao ndio hii roho, ndio hii mamlaka, ndio huo uungu unaoishi ndani yako, na hiyo ndani yako ndio wewe. Sasa mimi nikianza kuwa na practice ya kwamba naongozwa na nilichokicreate, hapa kuna shida. Lakini hapa nataka mnielewe point ya msingi. Universe yote ni kitu hiki, yote ni energy moja, sawa? Na hii energy moja, wale walioko level 2, ile lecture ya kwanza, sawa, ile lecture ya oneness, kuna meditation fulani pale tunafanya, wale walioko level 2 wanafahamu, ambayo ni meditation ambayo inakusaidia kukuona kwamba tuko connected. Kwa mfano, mfumo wako, mfumo wa uzazi uko connected moja kwa moja na mzunguko wa mwezi, si ndio? Nieleweni vizuri hapa. Mzunguko wa mwezi wa mama unafanana na mzunguko wa mwezi, sawa? Kwa lugha nyingine, reproduction, mtoto mpaka anazaliwa, kuna namna ambavyo mzunguko mpaka yai linatoka, mpaka kuna namna. Point hapa ni nini? Point hapa ni kwamba tayari hii universe iko connected, sawa? Na system tayari zipo zinaji. Kwa mfano niliwaambia kwenye ile lecture kwamba kwa mfano sasa hivi hapa mimi nikivuta hewa ndani, si ndio? Nimevuta hewa gani? Oxygen, si ndio? Nikitoa si carbon dioxide. Nikivuta hii oxygen, hiyo oxygen hii imetoka wapi? Mimea, si ndio? Niwaambie hapa, unaweza ukasema mmea huu ni wa Tanzania au ni wa Burundi. Kwa hiyo nikifanya, kuna mti huko Marekani, oksijeni yake mimi naingiza hapa, au kuna mipaka huko angani? Nikifanya hii carbon dioxide naweza kulimit inaenda wapi? Kuna mmea huko Kongo, huko Brazzaville huko, kuna oksijeni imetoka kwenye mapafu haya.
Carbon dioxide. Si kama naeleweka? Kwa hiyo utagundua kuna connectedness fulani. Haya, huo mmea ambao unakupa wewe oxygen, si ndio? Hauwezi kuwa hai kama hauko kwenye ardhi, si ndio? Kwa hiyo kwa lugha nyingine, mmea ni extension ya ardhi. Kwa lugha nyingine, virutubisho kutoka kwenye ardhi ndio vinaofanya mmea. Kwa hiyo kwa namna nyingine uko connected pia na ardhi, hamna hiyo disconnection, hauwezi yani logically, si ndio? Kwa hiyo utaanza kuona, uiangalie katika huo mtiririko, utagundua kila kitu kiko connected. My point ni nini? Point yangu ni kwamba ukishakaa kwenye siti yako, mfumo wote wa ulimwengu unahudumiana, huhitaji kuanza kujitega kwenye huo mfumo. Sinaeleweka? Huanzi kufanya effort ya kuanza kujitega kwenye mwezi, huanzi kufanya effort sijui, yani automatically uko aligned kwenye hii universal cycle ambayo inajitegemea mimea, vitu vingine. Kwa hiyo huhitaji kufanya effort nyingine yoyote. Already tayari we are connected, hakuna hiyo separation. Sijui kama naeleweka. Kwa hiyo utaanza kujikuta vitu vina align. Na of course katika huu ulimwengu kadiri vitu vinavyo movement, seasons zinavyo change, na kuna a lot of energy movement zinatokea. Ndio maana unaweza ukaona wewe unafikiri ni nguvu gani inayavutaga maji yakapotea, kupwa na kujaa, unafikiri ni energy gani inafanya vile? Ndio hiyo inayoitwa gravitational force, ambayo mwisho wa siku ni nguvu hii tunaiongelea, ambayo hamna betri mahali inazalisha gravitational force. Si inaeleweka? Point ni nini? Kuto kujijua wewe ni nani ndo kunakupa mahangaiko. Utaingia kwenye practice ya kitu hiki, utahamia kwenye practice ya kitu hiki, utahamia kwenye practice, utajikuta una msururu. Nimekutana na mwanafunzi wangu mmoja ana formula 1000, yuko confused. Ametoka amefundishwa vitu vingi ya ancestor, amefundishwa chumvi, ana maformula 2000. Sasa tulivyoanza kuingia kwenye hili darasa langu akawa yuko confused kabisa, kwa sababu kila alichojifunza kinakuwa hakina sense. Akaanza kupata mgogoro. Kama angekuwepo leo angeshuhudia, yaani mgogoro kabisa, kwamba sawa mwalimu, ndio sawa naelewa, lakini mbona, umeelewa? Kwa hiyo unakuta ana formula nyingi. Ukilala inabidi uwe hivi, ukilala inabidi ugeukie hivi, ukilala inabidi kioo chako ukizibe kioo, jamani. Ukilala inabidi, au unadanganya? Kanuni yangu ni moja tu, truth is simple. Ukweli huwa ni simple, uongo uko very complicated. Yaani kuna formula nyingi, na moja ya kitu kinachothibitisha, kwa mfano tuna dini nyingi, si ndio, zenye practice nyingi sana. Tafsiri yake ni kwamba hiki tunachojaribu kukielewa kiko nje ya uwezo wetu wa kuelewa, na ndio maana tuna definition 1000 za kitu hiki. Kukiwa na definition 1000 za kitu kimoja, hiyo ni confirmation kwamba hiki kitu tunachojaribu kukielewa hakieleweki. Kwa hiyo huu uungu ama Mungu ama whatever unavyoweza kuita, there is no way you can understand. The only way ni unaweza kuexperience tu basi. Huwezi kuelewa kwa sababu mind yetu hii ili iweze kuelewa kitu ni lazima kitu kiwe kinaweza kupimika, kina size, ndio mind ilivyotengenezwa. Kitu ambacho hakina size, hakina shape, hakina ujazo, hakina rangi, mind ilivyotengenezwa haina uwezo wa kukielewa hicho kitu. Kwa hiyo unapojaribu kukielewa kitu ambacho hakionekani, hakishikiki, hakina sura, hakina umbo, Kuwa na uhakika kwamba umeshashindwa kukielewa. Naeleweka? Pagumu, poleni kwa mazogo. Ehe. Lakini hii wosia wangu siku zote hata kwa wanafunzi wangu nawaambiaga, ukijifunza hii knowledge kaa nayo, usianze kujifanya assistant teacher. Unaanza kwenda ukiona mabishano na watu, hey, Umeelewa? Tafuna wewe mwenyewe, tafuna, huhitaji kumshuhudia mtu mwingine yoyote. The best way ya kusambaza hii knowledge ni kwa watu kuona matunda. Mtu akiona tunda atautafuta mti. Lakini usianze kutangaza miti ambayo haina matunda. Naona huu mti, unatoaga matunda matamu. Watu wakiona matunda matamu wala hutakuwa na discussion, wataufuata mti ulipo. Si ndio? Tunaifuataga miembe iko porini huko, kwa sababu tumeambiwa kuna mwembe fulani una matunda. Ulisha kuona mwembe unafanya matangazo? Sinaeleweka? Approach sahihi ya kushare hii knowledge ni kwa wewe, ni kwa mtu kuona matunda hii knowledge. Mtu akikuona muda wote una amani, sawa, una furaha, akiwa na challenge ukamshauri akavuka, atakwambia wewe umeelewa? That is the best way ku preach hii knowledge, na sio mashindano. Mimi katika vitu huwezi kunikuta hata siku moja ni majibizano ya sijui kimekwenda hata siku, kwa sababu haikusaidii chochote. Lakini ukishaanza na watu, kwa mfano hii movement hii ya Beyond the Body inakuwa kupitia testimony. Yani testimony tu ndio the best way kusambaza hii knowledge. Mtu akipona anasema hebu njoo na wewe usikilize, si ndio? Mtu akipona, hebu hudhuria darasa. Watu wanafunzi toka mwezi wa 5 mpaka sasa hivi si wanafunzi 2000 na ngapi waliopita level 1 tu. Elewa, kupitia tu, lakini wanakuja kupitia nini? Huyu ameingia, huyu akiingia namleta na mwingine, namleta na mwingine, namleta na mwingine, namleta na mwingine, namleta. Inafika mahali kama nilivyowahi kusema na nyinyi wote tutakuja kushuhudia, tutafika mahali hii itakuwa ni movement kubwa, hatutatosha kwenye ukumbi kama huu. Tukiwa na session kama hii, ni session ambayo ina watu 2000, 3000, 4000, 5000. Imagine ukitoka hapa unatoka na amani, ukijua kwamba yani sitafuti amani nje yangu, yani hakuna kupona zaidi ya huko. Utajigundua moja ya vitu ambavyo vinashusha energy ni malalamiko. Ninafundisha sana TikTok, sawa? Kadiri unavyonung'unika, kuna watu toka asubuhi mpaka jioni ni kunung'unika tu. Yaani ananung'unika vya kwake, akipita barabarani unawekavaaje? Akipita hawa nao mbona hawajazoa takataka? Yaani wewe ni malalamiko tu, malalamiko asubuhi mpaka jioni. Akifikiri kwamba ndo mtu mwema anaona vitu vizuri, lakini usichojua ni kwamba kulalamika kama maneno ni matokeo ya emotion iliyoanza ndani. Kwa hiyo unajikuta unalalamikia kila kitu, unalalamika vya kwako, ukuta mtu hajavaa vizuri unalalamika, vinakuhusu? Unakutana mahali sijui hii nyumba, hii gari yake naye hajaiosha wiki nzima, wewe sasa vinakuhusu nini? Ukweli lakini unauma, si ndio? Kwa hiyo unanungunika, tunanungunika, tunanungunika. Ukiwa na njaa, ukishiba, nimeshiba sana yani. Ukiwa na njaa unanungunika, ukishiba jamani, yani wewe ni manunguniko, hauna yani kila kitu unanungunika. Ukiwa mpweke sawa, unanungunika. Ukikutana na boyfriend sijui rafiki anakupenda akubanduki, hawa na watu wengine kero tu, hanipi nafasi.
Geukia jirani yako mwambie haya madongo yako haya. Kwa hiyo ukitoka hapa, cha kwanza ambacho tutakutana tena tarehe 25 mwezi wa pili. Sawa? Tarehe 25 kwanza ukija uje na mwenzako, sawa? Hapa hapata tosha. Cha pili, zoezi ninalokupa kuanzia hapa na kuendelea, kila ukitaka kulalamika sema mm. Sawa? Tumia neno hilo tu mm. Ukiguna mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, utajigundua malalamiko yako yanafanyaje? Yanaanza kupungua, yanaanza kupungua, yanaanza kupungua, yanaanza kupungua. Itafika pointi utajigundua, utaona tu vitu vinaanza kwenda tu, manunguniko yataanza kufanyaje? Kuisha. Hako ni kazoezi. Kazoezi ka mm. Sawa. Pili, tumesema kila unaposema neno mimi, every time jiulize, mimi hii, mimi huyu, mimi yupi? Kila ninaposema siwezi kufanya jambo hili, siwezi kufanya jambo hili, ukishasema tulia, sawa, tafakari, trust me, tafakari ya namna hiyo itakushift. Unaweza ukaona ni vitu vidogo, lakini they are so powerful. Ukishaanza kushift tu hapo, tayari kuna namna fulani utaanza kujikuta umeanza kutengeneza ka software ka kufanya ile auto correction, si ndio? Kama ile una type alafu unaona kama umekosea spelling inajionyesha, si ndio? Ehe. Kuna ka auto correction fulani kanaanza. Sio rahisi, lakini inaanza na hatua ya kwanza. Kidogo kidogo, kidogo kidogo, kidogo kidogo. Lakini uzoefu wangu, hiyo unayoiona kidogo inaleta shift kubwa sana ya energy. Kwa wale Wakristo kama mimi, kuna ule mstari wanasema mkiwa na imani kama punje ya haradali. Imani ni kujijua who are you. Hata kama hujafika sana, kidogo tu, trust me, nimeshuhudia ikifanya shift kubwa sana kwenye vitu vyako. Mtazame jirani yako bila kusema chochote, alafu share ile feeling yako. Please fanya hii serious, eh? This is energy exercise. Mtazame bila kusema chochote, alafu ile feeling unaojisikia ndani mwako, tafakari unayosikia ndani mwako. Hii ni healing session. Kwa hiyo kile unachokifeel ndani yako kione yani kuna energy fulani unaifeel sasa hivi, si ndio? So see yourself connect, yani jione ukiwa unajiconnect na huyo mtu kwenye ile field ya energy. Sema vitu ndani yako yani chochote unachokiwishi chema kwa huyo mtu kiseme ndani mwako. Usitamke kwa maneno tafadhali. Sema, close your eyes, sawa? Watu wanapoteza distraction, naomba muwe very serious, sawa? Eh? Funika macho yako, alafu imagine unamuona huyo mwenzako, sawa? Alafu wewe ni roho, wewe ni ile mamlaka, wewe ni ule ukuu, wewe ni yule muumbaji aliyepoteza kumbukumbu. Session hii ya leo imekusaidia kukurudisha kwenye ile identity yako.
Unayo mamlaka, chochote unachonuia kinatokea. Sasa sitaki unuie vya kwako, mnuie huyo mwenzako vile vitu unavyotaka vitokee kwako, na wewe mnuie huyo mwenzako vile vitu unavyovitaka vitokee kwako, and stay kwenye hiyo silence. Feel ile vibration ya energy inayohama kutoka kwenye mwili wako ikistretch kuingia kwenye wifi ya huyo mwenzako. Ona ile wavelength yako ikistretch na muone mwenzako akiwa anaogelea kwenye bwawa la energy yako. Msichofahamu ni kwamba kama mafua yanavyoambukiza, energy nayo ina infect. Close your eyes. Now, ndani mwako ni nguvu, na hiyo nguvu ni wewe. Ione hiyo nguvu kama tube light iliyoko ndani ya huo mwili. Ione nguvu kama ni tube light inayowaka ndani ya mwili wako. Na nataka ufanye hili zoezi. Weka focus yako, attention yako kwenye hiyo tube light, mfano wa mwanga ulioko ndani ya mwili wako. Tanua huo mwanga, uspread kwa intention. Unapoweka intention yako fulani, chochote utakachonuia kinatokea katika uhalisia, japo we huwezi kuona kwa macho ya mwili. Spread huo mwanga ambayo ni energy kwenye system yako, spread kwenye mapafu, sambaza huo mwanga kwenye kiwiliwili chako, kiuno, miguuni. See that light, see hiyo energy na spread, ispread kwenye mapafu, ipandishe kwenye koo lako, brain yako. See, jione ndani kukiwa bright kabisa. Take a deep breath. Release. Pain yoyote, negativity yoyote, giza lolote lililo kwenye system yako limeshakuwa cleared na hiyo energy, hiyo light. Maumivu yoyote katika mwili wako, picha mbaya zilizokuwa installed katika ufahamu wako, pako clear. Everything is clear. Moyo wako uko clear. Ona vyumba vya moyo wako vikiwa bright kabisa. Feel love. Feel ile emotion of love. Sema haya maneno, thank you. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Asante.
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 Feel hiyo energy. Utakachonuia kitatokea. Send, weka awareness yako kwenye huo mwanga, alafu ustretch. Stretch huo mwanga nje ya mwili wako. Ona duara kama duara la mwanga linaozunguka mwili wako. Mwili wako kwa nje ni kama tube light, kama taa inayong'aa. Spread huo mwanga, utanue, tanua, tanua kadiri unavyoweza. Funika chumba chote hiki with that light. Ni kama ukitaka kuutazama mwili wako hauoni tena, unaona mwanga mkali.
Huoni tena mwanga, huoni tena kichwa, huoni tena mikono. Wote unachokiona ni mwanga uliosimama na ni mkali sana kiasi kwamba huwezi kuona kitu chochote kingine zaidi ya huo mwanga. Spread that light, is spread, is spread. Kama una mgonjwa nyumbani, spread hiyo light wake. Kama una business, spread, weka intention ya huu mwanga kwenye kila kitu. Spread kwenye kila kitu unachofikiria. Take a deep breath. Relax. Take a deep breath. Relax. Nitahesabu 1 mpaka 10 na utafungua macho nitakaposema 10. 1. Ukifungua macho, just trust kwamba kila kitu kiko bright, na nina hakika tutakaporudi hapa Februari 25, kila mtu atakuwa na testimony ya kitu kikubwa kilichotokea hapa katikati. Ishi kwenye every time ukiamka asubuhi, see yourself kama a bundle of light that is moving. Kila utakapokuwa ukitembea, ona, yani watu watakuona kama mwili unasalimiana nao kawaida, lakini you don't see yourself as a body. 2, 3, kaa kwenye awareness ya hii light. Usikumbuke chochote kwamba mimi ni roho, usikumbuke chochote, unaweza ukasahau, lakini every time see yourself as light. Sehemu ya mwili wako ina shida, close your eyes, send this light kwenye hilo eneo and amini imekuwa. 4, 5, 6. Huu tunaoita mwanga ni mamlaka, huu ni ukuu, huu ni uungu ulio juu ya nguvu yoyote. Hakuna mamlaka, hakuna nguvu nyingine yoyote inaweza kuwa juu ya hiki. Hii ni siti ya kila kinachoonekana na kisichoonekana. 8, 9. Utakapofungua macho wote tuseme mimi ni mpya. 10. Kaa kwenye hiyo feeling. Close your eyes kwa sekunde moja, kaa kwenye hiyo feeling uliyokuwa umeipata. Okay. Fungua macho yako. Hii ni very simple lakini very powerful. Naeleweka? Ukiwa connected kwenye hii, naomba tusimame, alafu share hiyo energy yako na rafiki yako. Just hug your friend. Just sit for Chochote, wish chochote kwake, wish chochote. Mwambie wewe ni mpya. Everything is fine. Okay. Kuna watu hawataki kuachana.